Kwa majina anaitwa Saidi Mshehe Mnagi, ni mwenyekiti wa wilaya ya Temeke, mwenyekiti ambaye nilichaguliwa mwezi Julai tarehe 21. Mikakati yangu kama chama cha wananchi CUF kuhakikisha kwamba tunafanya ziara kuhamasisha chama kila kata na kuhakikisha tunahamasisha wanachama cha wananchi CUF pamoja na wananchi kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba tunasimika wagombea wa serikali za mitaa kata zote mitaa yote 144. Lakini kimsingi huko nyuma ilikuwa kwamba umeulizwa mheshimiwa mwanahabari kwamba swali lako chama kimekuwa kama kilidorora kwa kuwa demokrasia iliminywa huko nyuma, hapakuwa na demokrasia. Baada ya kuwa na utawala ule wa Magufuli, demokrasia yeye kwa upande wake alikuwa anaiona kwamba haina maana. Maana yake ilipelekea kwamba chaguzi zote zilikuwa za chama kimoja, na bali hapakuwa na uchaguzi, bali waliteuliwa watu tu kama vitu maalum. Hapakuwa na mwanachama mwananchi yeyote ambaye wa Tanzania aliweza kushiriki katika kupiga kura. Kila ambaye mwana alikuwa mpinzani alikuwa anaambiwa hajui kusoma wala kuandika. Mimi kama mwenyekiti wa serikali mtaa ambaye nilomaliza muda wangu nilopita, naye nilikuwa mwenyekiti, lakini niliambiwa sijui kusoma wala kuandika. Maana yake nini? Tafsiri yake hakuitaka demokrasia. Lakini tunaamini kwa huyu mama Samia Suluhu Hassan, yeye naona kwamba amefungua milango ya demokrasia. Naamini atakuwa kwamba atatenda haki. Naamini kama mwenyewe anavyosema atahakikisha kwamba kila anayeshinda basi atakuwa amepewa ushindi wake. Sasa kama mwenyekiti wa wilaya, chama kipo vizuri, na nilifanya press hapa Jumamosi iliyopita, palikuwa na hapa hapatoshi. Maana yake wamekubali mwitikio mkubwa na wananchi kwa ujumla wamechoka, wana mambo yao mengi sana ambaye kwamba sisi wanasiasa tunajua kwamba imefika mahala kwamba watu wanaona kwamba haki haipatikani na watu wako tayari wananchi kuhakikisha kwamba wanahitaji haki. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana wanahitaji, wananchi wanahitaji mabadiliko. Naamini kama demokrasia itakuwa kwamba itafata mkondo wake na itakuwa kwamba imepewa kipaumbele, naamini chama cha wananchi CUF kwa mwaka 2024-25 itapata wenye viti wa serikali mtaa wengi wengi sana. Lakini niseme kwa kuwa tupo kwenye siasa ya chama cha wananchi CUF, mimi kama mwenyekiti nimeandaa programu kubwa kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi wote ili kuhakikisha na hususan wilaya ya Temeke kuhakikisha watu wanaenda, wananchi wanaenda kujiandikisha kwa wingi sana ili wapate fursa ya kuchagua kiongozi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa mahala ambapo alipo, mahala ambapo husika. Nashukuru, asante sana.
Labda wito wako ni nini sasa hapa?
Wito wangu wa Tanzania wote kwa ujumla, nahitaji Watanzania wote kwa jumla waweze pale ambayo itapofika tarehe za kujiandikisha, basi wajiandikishe kwa wingi ili kuhakikisha kwamba wanapata viongozi wa serikali za mitaa ambayo wale wanaohitaji. Na naamini kwamba kwa wito huu, kwa vile Watanzania ni wasikivu, basi naamini wataitikia wito huu, watajiandikisha kwa wingi ili kuhakikisha tunaenda kupata viongozi wa serikali za mitaa kwa wale wanaochagua ambayo wanahitaji wananchi kwa kuwachagua. Asante sana. Kwanza tuna programu ya mikutano kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania ili waweze kujitokeza kwa wingi katika kujiandikisha daftari la piga kura la serikali za mitaa. Kwa kuwa uchaguzi huu unasimamiwa na TAMISEMI, basi sisi kama chama cha siasa kuhakikisha kwamba tunahamasisha wanakafu, wananchi kwa ujumla ili waweze kujiandikisha, waweze kupata kuchagua fursa ya mwenyekiti ambaye ataongoza kupita katika mitaa mbalimbali. Kwa hiyo tuna mkutano, tunaandaa mikutano kuanzia mwezi huu wa 8, tuna mkutano mpaka mwezi wa 9 tutakuwa tunafufuliza hapa mikutano kwa ajili ya kuhamasisha tu Hili jambo linalokuja mbele yetu la wenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tumejipanga.
Mwenyekiti.
Naam.